Tulikuwa ofisini na mzazi. Ghafla akapotea. Haya mambo gani tena jamani kwenye shule? Mimi sijawahi kuyaona kabisa. Ni jambo ambalo haijawahi kutokea kabisa kwenye shule.
Na nyie nao chila chitu mnaamini uchawi. Yule kapotea mabadiliko ya hewa.
Wewe kama uamini ni wewe. Sasa hapa tunafanyaje? Hapa bidi nitoe taarifa polisi. Kwa maana kapotea ni mtu. Tusiposema ujue litakuja kuwa jambo kubwa.
Ni kweli, ila kwenye kujielezea hapo ndo shida itakapoanzia. Au tusubiri mpaka siku 3 zipite tuone kama ataonekana ndo tukatoe taarifa.
Ila kutoa taarifa mapema ni muhimu. Lisije likamkuta na kumkuta, kesi ikarudi shuleni.
Ila kweli.
Basi cha kufanya, nenda darasani, ongea na wanafunzi, waambie Yombo kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ili wakae wanajua. Pia watangazie testi kwa ajili ya mtihani wa kesho kwa ajili ya kuingia muhula wa kwanza.
Hivi niwaulize, mbona mnishirikishi?
Una msaada gani?
Madam, usipanichi. Nini maana ya chikao? Hasira zako za maisha zisikufanye upanichi. Unamkasirikia nani? Mimi ndo nakulisha. Tena umenikuta sina hasira zangu kama za zamani. Nilikuwa nina hasira wewe, ningekupeleka hata vacation New York. Au nakuteka na kupeleka Dubai, unakaa kwenye hoteli nzuri na hali yako ya maisha ilivyokuwa ya kusweti. Ungenikuta kipindi cha hasira zangu wewe, ungekufa na pressure.
Mimi ananichefua tu, mimi naondoka.
Sawa, kafanya nilivyokuambia.
Nilijua tu ni wewe.
Usinipayukie. Hivyo una akili kweli?
Sina, nikuulize wewe mwenye nazo.
We kila mtu anamwona mtoto wako eh? Ulizani kujiunga na mimi utatoka tu kirahisi, ukijisikia unatoka tu. Fanya nilichokwambia, la sivyo nitamuua mkeo.
We mama nisikilize. Ile siku nimekuja sikujua kama yatakuwa ni mambo ya kuchinjana ndugu, ndo nipate hela. Nimejiunga, nikafikiria kabla sijafika mbali, nikawaachia kikoba chenu.
Tena funga mdomo wako, hichi sio kikoba.
Nilikikoba la maiti. Kila mwezi anakufa mtu.
Ndio unatakiwa utoe sadaka.
Kwa taarifa yako, sina ndugu wa kutoa kila mwezi, na tulivyokuwa tupendani. We kama unataka ndugu wa kupendana mapenzi ya dhati, sina hata mmoja.
Sitaki kusikia. Ulikubali toka mapema. Ulikubali kafara ya kwanza ukachinja kuku ukajua chinja chinja tu. Ndio ishatoa kafara ya mara ya kwanza.
Ina maana nilivyofiwa ndo nilivyochinja nilifyeka ndugu.
Unachouliza nini? Unadaiwa damu 11 toka 12.
Damu ya mbuzi ya mbu. Tena nikomeni. Mimi sio chinja chinja. Kwani lazima jamani? Tamaa zimenileta kwako. Ukaniambia kuchinja kuku baada ya wiki sio utaanza kuona mafanikio. Wiki sio ni mafanikio. Naona mafanikio yanapita tu na magari huko, mafanikio yamekodishwa. Mara nimefiwa na tegemezi la ukoo, waliobaki wote hawana hata vya kulisi. Na wapeleka wapi? Huyo mliyemuua ndo alikuwa tegemezi la ukoo. Kidogo na mashamba. Hao wengine na mashamba tu ya shida. Sitaki habari za kuuana mimi kwa kweli.
Nisikilize, nakupa siku 4. Usipoanza kazi na mchukua mke wako.
Mtakuwa mmenipunguzia majukumu. Mnakuja lini?
Kama utofanya, hautokaa upate amani hata siku moja.
Nisipate amani we nani? Kama mnaniua niueni. Nipeleke Gamboshi nikaanze maisha upe na vibwengo huko. Na nifokea alafu sadaka natoa mwenyewe kwa hiari yangu. Nimeacha kuja kwenye vikao vyenu mnanifuata. Mnataka nini? What do you want from me? Hi? Nichanganye, nirudisheni mliponitoa.
Nakupa siku 4, la sivyo hautoishi kwa amani. Mrudisheni kwake.
Na mimi nakwambia na narudia. Amerudisha nyumbani, alinikuta huku.
Mbona kama sauti ya Yombo?
Kumbe upo, nikajua umeenda kudanga.
Tangu lini kadanga? Na mbona sasa hivi mwanafunzi wewe?
Haya kuhusu, nalipia ada.
Ujue mwanaume, tena ngoja niongee polepole majana sisikie. Yaani wasingekuwa wazazi, basi tu nisingeoana na mtu kama wewe.
Na wewe right, isingekuwa pressure ya wazazi wangu nisingekuoa. Waliogopa wasife sijaoa. Na nimekuoa, lakini walichokitaka watakipata, ushiki mimba wala salamu. Upo upo tu kama picha ya ndani. Na wachai wanatafuta watu wa kuwatoa kafara huko, wewe upo tu humo ndani washangaa kitanda.
Yaani natamani siku upigwe ukae ndani mwezi, sio mwezi, mwaka mzima.
Na dua zako za kijinga unaniombea kukaa ndani mwaka mzima, utakula vidonda vyangu. Mbona utumia akili?
Mimi mwanamke sikosi pa kulala.
Au sio? Na mimi nikikaa ndani mwaka mzima natafuta mganga na kuloga kuvimbisha miguu itake paa kupasuka. Tuone utaendaje kula unapotaka kwenda kula unatambaa.
Hayo makasiriko yako ya ndoa yasikufanye tuchanganyane nyumba nzima. Na mapili leo kaja mpe hela yake, usiniletee mimi makasiriko.
Na hata kama alidai ndo nitangaze. Mbona mtu mzima lakini heshima ya watoto wake. Amekuja kufanya nini mimi sipo?
Asa muizani mimi ndo mapili.
Na mwambie sipo.
Ni nyumba hii hii. Na itakuwa chumba cha mwisho kile.
Huyo nimsikia anakuja hapo, mwambie sipo.
Madeni tena. Hivyo mwanaume mbona una madeni mengi wewe? Hivi nikiondoka ni yakuacha utanilaumu mimi? Eh?
Hivi nimekuja kukaa na mwanaume, nimekuja kukaa na mtu mwendesha madeni. Tunaendesha mafanikio, kwa hiyo tunaendesha madeni.
Kama mbie sipo.
Habarini wana walimu. Kabla tujaondoka, naomba niwatambulishe kidogo. Mbele yenu unayemuona hapo ni binti yangu. Anaitwa Clara. Kanitembelea leo, anasomea Oxford. Huu mwaka wa mwisho. Jana katoka Dubai. Kaja kunisalimia, nikamwambia sio mbaya aje anisalimie japokuwa sikutaka aje kwa sababu hapa sio sehemu ya kufundisha kwa kazi yangu. Ngoja jitambulishe. Jitambulishe binti yangu.
Naitwa Clara. Maximilian. Ni mtoto wa tajiri. Baba yangu amenijengea nyumba tu Marekani kwa ajili ya kusomea. Nimekataa sana wapenzi maana wanakuwa na mitaji midogo, na baba yangu aliniambia kuolewa na mwanaume ambaye akaunti yake hela ya dharura haifiki milioni 10 ni kujipeleka kaburini. Hivyo sijawahi kuwa na mahusiano, na nikaamua kuja kumtembelea baba yangu kwenye kazi yake anayoifanya, na nimekuja na gari aina ya Lamborghini.
Haujawaambia jana umeongea na nani?
Niliongea na mke wa rais wa Ufaransa.
Aliongea naye jana usiku na namba yake.
Habari yako? Eti nimekuja kuuliza hapa, najua ndo kwa Yombo. Ye karudi au hajarudi? Kwa sababu kuna mambo yametokea kidogo hatujaelewa. Yombo karudi hajarudi?
Hajarudi, kuna nini?
Ha, bwana, taarifa zilizokuja, yule bwana kapotea ghafla, hatujui alienda wapi, na alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha ofisini, kwa hiyo nimekuja kutangaziwa, sijui mwenyewe kaenda wapi, ndio maana nimekuja mara moja kumwangalia kama yupo.
Sawa, akija tamuuliza.
Haha, wewe ndo mke wake?
Mamake mkubwa.
Ha, kwa huo mdomo ni halali uwe mke wake, mkae nyumba moja. Haya, kwa heri.
Ehe, ulienda wapi?
Tusiulizane maswali. Mimi ndo mtafutaji humu kwenye hii nyumba. Napoenda upajui, naporudi upajui. Kwa hiyo kaa utulizane.
Una wanawake wengine huko eh?
Umewaona?
Yombo, nikwambie tu, tutakuja siku kuja kuumizana.
Umuumize nani mbwa wewe aliyeshiba mifupa ya watu? Tena utanizoea. Wewe unaamua nini? Una hamu ya kwenda hospitali?
Na unaamua nini?
Unaongeaje na mimi hivyo?
Nishakwambia lazima tu.
Unaongeaje na mimi hivyo? We bila kukuonesha moto siku moja uta Tuzi. Unaning'ata. Achia. Achia hela zenyewe za Mungu tuone huruma, bado unaning'ata, unaenda kunipa mzigo wa tetanasi.
Ehe.
Mke wangu.
Haya, tulia.
Nani amekufundisha kukaba?
Hapo mshenzi. Tajua amenifundisha nani?
Mke wangu, niachie hewa kidogo.
Sikuachii.
Wewe sare za shule ziko wapi?
Shati imechanika kwenye msumari wa daladala.
Na jana umeenda wapi? Shule imekaa na wasiwasi, hauonekani, umepotelea ghafla. Jana umeenda wapi?
Mimi hata sijui nimepoteaje, nimeshangaa tu nipo nyumbani. Hii shule yenu itakuwa na mambo ya kichawi kichawi, mambo ya ajabu ajabu. Utakuja kupoteza wanafunzi. Nimeanza kupotea mimi na nimerudi, wengine watakuja wapotea wasirudi.
Hii shule haina kipengele chochote, labda kipengele uje nacho wewe mwenyewe mwanafunzi.
Kwa hiyo mimi na damu ya kichawi.
Yaani katika hii shule wewe ndo mwanafunzi mwenye matatizo peke yako, shule nzima. Hebu nenda darasani bwana ukasubiri mtihani huko.
Kuna mtihani?
Kupotelea tu, kusoma.
2 mara 2, 2 mara 3 6, 2 mara 4 12, 2 mara 5 10, 10, 2 mara 6 10 na mchawi karudi. He. He, he. 2 mara 6 12.
Ulienda kwangu?
Ndiyo, nimeenda kamkuta mamako mkubwa.
Mamake mkubwa nani? Yule mke wangu. Namuita mamangu mkubwa. Umemkubwisha wewe.
Hali naambia ndo mamake mamako mkubwa. Sasa mimi ningebisha, mimi ndo lokuzaa.
Mbona ukumwambia kuna mtihani?
Mtihani kawaida kwa binadamu, wewe jiandae. Kwa lazima ufaulu. Uzee wote huo, hujakata tamaa tu.
Mzee, nachambia kokoto.
Sare umeuza.
Nimemuuzia baba yako.
Habari za asubuhi. Yombo yupo?
Ukiacha chakula kuna bites gani?
Chapati za kumimina.
Ndo nini?
Ni unga uliojaa maji afu ukachomwa.
Hicho chakula china Kiingereza.
Is chapati of water.
Hicho chakula gani? Kwanza ni mtu gani maarufu aishakuja kula hapa?
Michael Jackson.
Mwaka gani?
Mwaka mmoja kabla hajafa.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi hapa?
Unahitaji chakula au mahojiano?
Lazima niulize, sio nakula tu. Haya, niletee full chicken, pinko rice na salad weka kidogo.
Hiyo pinko rice ni wali wa nini? Wa hina au wa super black?
Isho, yani masichini bwana. Binko rice ni wali unaopikwa na mchele wa Mexico.
Sasa hapa huo mchele wa Mexico ametuletea baba yako.
Usipanichi, hamna uwezo wa mchele wa Mexico. Usikasirike, nitakula kilichokuwepo. Kuna nini?
Kuna ugali dagaa, nyama kavu, mchuzi, samaki wameisha. Kuna wali maharage, nyama kavu, ndizi zimechanganywa na utumbo, supu ya kongolo na chapati za kumimina. Hivyo ndo vilivyopo.
Kwani hivyo vyakula ulivyovitaja wanakula binadamu?
Vibwengo.
Isho, yani najuta kuingia kwenye hii hoteli. Nauliza chakula au kuna sweti? Yani kuuliza tu chakula nihangaike, je nikila? Au hisi zenu ni mbovu? Okay. Masikini amesha panichi. Niletee wali nyama niuone.
Uone ule. Hatuna chakula cha maonyesho. Nipe hela kabisa niondoke. Nishakuona mgaigai tai kubwa kama msabato mpya. Nyie ndo kwenye malipo mnakuwa gaigai. Nipe hela kwanza.
Hebu tuliza wengi. Ni shilingi ngapi hiyo wali nyama?
2000.
Chakula 2000? Chonka iwe bojosho. Mungu tujune. Yani hapo nakula chakula au vocha? Yani wali 2000. Nyie vitu mnatoa wapi? Mbona mnataka kutuua?
Hatuuzi chakula.
Na mimi sinunui, naondoka.
Nenda mwana kwenda. Mahoteli yenye magorofa hujayaona, suti kubwa, kumbe unataka ukoko. Unataka nikujibu chakula kimeisha ili uchague ukoko. Kwenda.
Kijana tafadhali, usinitukane vitu ambavyo sijawahi kufanya tangu nizaliwe. Ukoko ndo chakula gani?
Chakula cha ukauka mwisho wa sufuria. Hebu nenda bwana we.
Naondoka. Hewa yenyewe nzito, bado muuzaji na harufu nzito kuliko hewa ya ndani. Baki na sumu zenu, mchanganyiko wa 2000 mmuuzie nani? Fungeni chibanda chenu, hichi chibanda au ubanda.
Kutakuwa na chakula kweli hapo? Mbona kumepoa? Habari, una makange?
Ndiyo, yapo ya mamba.
Makange ya mamba?
Unataka mamba nusu robo au mguu wa kushoto?
Kwa heri.
Mwisho wa kujuana.